Leo katika mahakama ya wilaya ya mkoa wa Kigoma imetolewa hukumu ya mapingamizi mawili kutoka kwa wakili wa serikali ambao walimpinga kumkataa hakimu kwenye kesi ya Didas Victory pamoja na Athman. Katika kesi hiyo hakimu Anna Kahungu ametoa oda ya kwamba yeye hawezi kujitoa kwenye kesi hiyo kwa sababu tuhuma waliotoa mawakili wa serikali haina ushahidi wa vithibitisho, kwa sababu wao walidai kwamba hakimu ajitoe, hawana imani naye. Kwa hiyo upande wa wadai waliomba tuhuma hii itolewe ushahidi ambao ni wa dhati unaotekelezeka kisheria. Kwa hiyo wakili wa serikali wakawa hawana majibu sahihi na wala uthibitisho, na hivyo oda ya mahakama hukumu ndogo imetoa kwamba Anna Kahungu ataendelea yeye na kusikiliza kesi hiyo. Baada ya kutoa hukumu hiyo, waombaji tena mawakili wa serikali wameomba tena kwa njia ya mdomo ya kwamba wanapeleka kukata rufaa katika mahakama kuu ya kanda ya Kigoma. Kwa hiyo akasema sawa, wamepokea, lakini baada tukapewa nusu saa kutoka nje, na baada ya nusu saa tulikuja ndani kwa ajili ya kutolewa hukumu. Hukumu imeeleza kwamba oda mahakama imeamua kwamba kesi itaendelea kusikilizwa. Hizo ni njia za kuchelewesha kesi, kwa sababu hawawezi kuiacha kesi ikae isubiri mpaka wao hukumu itakapotoka mahakama kuu ndio ije isikilizwe. Na kesi hii ukiangalia ni maslahi mapana kwa umma. Kwa hiyo kesi itasikilizwa. Kama yeye Anna Kahungu ambaye ni hakimu mkazi wa wilaya atakuwa amekosea katika maamuzi, wao watakata rufaa kwa kesi nzima kuelekea huko. Aidha, milango iko wazi kwa wao kwa hukumu hii ndogo kwenda kukata, na High Court ndio itatoa oda ya kwamba isiendelee kusikilizwa wakati wao wakiwa wamepata ushindi kutoka huko. Naomba kuwasilisha.